Tumekuwa na ugeni mkubwa sana nchini. Tumetembelewa na mke wa mtoto wa mfalme kutoka Uingereza. Na amekuja kuangalia shughuli zetu. Sana anajikita kwenye jinsi serikali ya Uingereza ilivyotusaidia katika kuhakikisha tunatokomeza magonjwa ambayo ni kama vile magonjwa ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele kwa sasa. Na hasa wao walijikita zaidi katika kipindi cha miaka mingi toka mwaka 1998, pamoja na michango mingi ambayo wameichangia serikali yetu, lakini wamejikita katika kutuokoa kwenye tatizo la uoni na magonjwa yanayotokana na macho. Kwa hiyo kikubwa hapa leo tumekutana naye na tumekuwa na mkutano mzuri, lakini sisi tumeonyesha maeneo ambayo tumekwisha kufanya vizuri. Shirika la Afya Duniani linataka mpaka tutakapofika mwaka 2030 tuwe tumekwisha kupambana na magonjwa haya yote na yameondoka katika nchi zetu. Na sisi kwa kweli tumejipanga mpaka mwaka 2027 at least tuwe tumevuka 95% na tuwe tunaelekea kuyatokomeza. Lakini ziko pamoja na kufanya vizuri tunavyofanya vizuri kama serikali, ziko changamoto. Na changamoto ya kwanza tumezungumza naye ni swala la financing. Maana yake ni nini? Kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikiwa na hizo huduma. Ndio tunasaidiwa, lakini sisi wenyewe tunajisimamia namna gani? Na kama mnavyojua, serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeshapitisha mswada wa sheria wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo katika kutoa huduma za afya kupitia mfumo huu mpya wa bima ya afya kwa wote na kanuni tumeshazisaini, kutakuwa na watu ambao uwezo wao wa kugharamia huduma za matibabu utakuwa ni wa chini. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tumeomba kushirikiana nao ni katika eneo hilo. Tunaanzisha mfuko pia sasa, kama wataweza kutusaidia, nadhani pamoja na magonjwa tuliyoyajadili leo na magonjwa mengine tunaweza tukafanya vizuri na tukawaokoa Watanzania wengi. Lakini eneo jingine ambalo tumefikiri ni lazima tufanye nao kazi ni kwenye masuala ya data collection, kuwa na data ambazo ni za uhakika, lakini kuwa na mfumo wa kisasa wa kusimamia ukusanyaji wa takwimu na takwimu hizo kuzitumia ili kuweza kutekeleza mipango ya serikali katika kupambana na haya magonjwa. Lakini jambo jingine ambalo tumezungumza ni kuimarisha eneo la tathmini na ufuatiliaji. Na hilo nalo ni eneo ambalo litatusaidia kujipima tunakwendaje na tumefika wapi. Lakini eneo jingine ni kuhusu hayo magonjwa yenyewe, maeneo ambayo hatujafanya vizuri, labda kuna Watanzania bado wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili kuyatokomeza hayo magonjwa, kama ugonjwa huo wa trakoma na magonjwa hayo mengine. Tumekubaliana pia ni eneo ambalo tutalifanyia kazi kwa karibu.
Tulipoanza hizi afua kwa upande wa trakoma, tulikuwa na wagonjwa takriban 167,000 waliokuwa wanahitaji upasuaji ili kuwakinga na upofu wa kudumu, kwa sababu trakoma, mtu akipata maambukizi ya trakoma baadaye hupelekea upofu wa kudumu. Kwa hiyo ili kumkinga na upofu wa kudumu tumeweza kufanya upasuaji, na kwa sasa hivi tumebakiwa na wananchi wapatao 10,440,000 ambao wanapatikana kwenye halmashauri 20, ambapo kati ya hizo halmashauri 20, halmashauri 16 tayari tunaendelea kutoa hizo afua.
Changamoto kubwa ambayo bado tunahitaji kuitatua ni changamoto ya fedha, kwa maana ya kwamba financing ya magonjwa haya, kwa sababu sasa hivi serikali imefanya effort, nipongeze, kuhakikisha kwamba wanatenga fedha kwa ajili ya kusapoti magonjwa haya, lakini bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutosha, na nadhani mmesikia wameongea hapo ndani wadau wengi kutoka serikalini kwamba issue kubwa ni kwamba tukipata resources, tukipata hela, basi tuna uwezo wa kufikia wagonjwa wengi, na tukifikia wagonjwa wengi maanake na tukafikia kwenye lengo letu la kuweza kutokomeza ugonjwa huu. Lakini changamoto nyingine ambayo pia ni muhimu, I mean, ni ya kuiangalia ni changamoto ya masuala ya wafanyakazi wa afya ambao wanashughulikia magonjwa haya ambayo yamekuwa hayapewi kipaumbele. Bado tuna upungufu. Kwa hiyo Kikubwa ni kuhakikisha kwamba sasa tunapata wafanyakazi hawa wa kutosha kwenye ngazi zote, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye vijiji, ili tuweze kutoa hiyo huduma ambayo inahitajika.